Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ya, napenda nikusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Nina neno dogo sana la kukushauri ndugu yangu. Niliwahi kusema kitu kimoja kwamba usilipe baya kwa baya, bali angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Na maandiko yanasema kwamba simlipe mtu ovu kwa ovu. Anasema wala msilipe kisasi, kwa maana kisasi ni juu yangu mi Bwana nitalipa. Leo nataka nikusihi jambo moja hivi kwamba kuna baadhi ya wanaume huwa wanaoa wanawake ambao ni wapambanaji. Yaani mwanaume anapotaka kuoa hutafuta mwanamume mpambanaji kwa malengo madhubuti ya kwamba huyu mwanamke nikimwoa tutapambana pamoja na tutafanikiwa kupata mafanikio. Na kiukweli Mungu ni mwaminifu, baadhi yao wengi huja kufanikiwa kwa sababu kuna wanawake ambao ni watumiaji na kuna wanawake ambao ni wapambanaji. Sasa wanaume hupenda wanawake wapambanaji, ila wakishafanikiwa katika kupambana hutafuta wanawake watumiaji. Sijui umenielewa hapa? Yaani nazungumza na wewe mwanaume, wakati ambapo unamuoa mwanamke, inawezekana yule mwanamke alikuwa katika hali fulani duni, ila alikuwa na moyo wa upambanaji katika masuala ya kiuchumi. Akili yako ikakwambia huyu mwanamke nikimuoa tutafika mbali, na kweli hapo mlipofika ni mbali, lakini ulipofika mbali, akili na moyo wako unaanza kutamani watumiaji. Unajua wanawake watumiaji ni wepi? Watumiaji ni wepi? Yaani wanawake watumiaji ni hawa ambao wao kazi yao ni kuchuma fedha za wanaume bila kujali hizi fedha zinatoka wapi. Na ndio maana laana inazidi kuitafuna dunia wakati fulani, hata ikianzia kwa wanawake, kwa sababu wakati fulani hula jasho la mtu ambalo hawalijui limetoka wapi, hawajui jasho hili walipambana na nani, jasho hili limedhulumu nafsi ngapi za watoto wangapi wanaokula kwa shida ili wewe ule kwa raha. Kamwe mwanamke, binti, nikusihi usithubutu kufurahia pesa za mume wa mtu ambazo hujui amezitafuta wapi, hujui ni mwanamke gani aliyetia mkono wa baraka kupambana na mpaka mwanaume huyo akafikia level hiyo. Niamini mimi. Daudi aliwahi kusema kitu kimoja, laana haimpati mtu pasipokuwa na sababu, lakini pakiwa na sababu laana humpata mtu. Sikiliza, hakuna amani ya kula fedha ya wanaume wa watu, hakuna raha. Sikiliza nikwambie, wanawake watumiaji, wanawake watumiaji, najua mpo. Nikisema hivi unajua unatembea na mume wa mtu kwa sababu anakupa fedha, lakini hujui huyo mume mwanamke aliyemuoa wametoka naye wapi, walianza naye wapi. Nisikilize, mimi nakusihi mwanaume, laana ipo. Usimtese mwanamke ulianza naye maisha. Fedha za leo zitaisha, na kuna siku utakuja kumkumbuka mume wako, mke wako, ya kwamba yule mwanamke kumbe alikuwa ni mtafutaji, mpambanaji. Alivyopata ulivyopata, ukatafuta mtumia. Na watumiaji wako wengi, watumiaji wanawake utawakuta wako mtaani, wao wanavaa vitaiti tu, wao wanavaa visuruali tu, wanavaa visuruali vilivyobana makalio nyuma na mbele, wanavaa vimini ambavyo vinabana makalio yao, vinaonyesha maungo yao, ili wakunase, wakutumie, watumie ulivyovuna. Mwanamke mwenye akili timamu kamwe hawezi kufurahia kutumia fedha ambayo yeye hajahusika kwa baraka yoyote. Nisikilize, inawezekana hajahusika katika kuitafuta, lakini uwepo wake kwa mwanaume huyo alimpa ushauri, alimtia moyo, alimpigapiga kifua pale alipotoka kazini amechoka, alimwambia mme wangu pole, pambana, kesho utabarikiwa. Alimtia moyo, alimbandikia maji, alimfulia nguo, alimpikia chakula.
Alipita kwenye namna nyingi ngumu, na leo wamefanikiwa, wamepata nyumba, wamepata gari, maisha mazuri. We mwanamke hujaolewa, unakodolea macho, unajua unatafuna laana, unajua unaitafuta laana. Kilio cha mwanamke aliyetafuta hayo maisha, anapolia unatafuta laana. Ndio maana kuna watu mpaka leo unaweza kujiuliza, kwa nini ndoa yangu ina laana? Hujui kumbe laana uliichukua kwa yule mwanamke ambaye ulimuumiza kwa kutembea na mume wake. Yaani yule mwanamke wewe mwanamke ulipotembea na yule mwanaume ambaye mume wake, yule mwanamume watoto wake walikuwa wanateseka, mke wake aliyepika naye chapati, aliyepika naye viazi, aliyedunduliza naye maisha, anataabika kwa sababu ya wewe binti umebahatika kutega makalio na umemnasa mwanaume. Mungu anakuita, acha kuwa mtumiaji, unavuna laana. Hujaolewa, tulia, mpate Yesu akutengeneze, akutunze, upate mume uliyeandaliwa na Mungu, sio hawa wa wenzio. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.